Lolote linaweza kutokea, kwani Moses ni mwanaume yule, alafu dini moja, Mkristo na mimi Mkristo, kwani kuna ubaya gani? Mimi naona ni sawa, kwa sababu Moses ni binadamu, ni mwanaume, ana hisia, amekamilika, anajua kuzalisha, shida iko wapi?
Lakini inasemekana kwamba anti naye amekupiga wewe kijembe.
Wewe nawe katika mashamba yote ya kupigana kijembe, hicho nacho ni kijembe. Kiufupi na wakaangia mbuyu mwenye meno atakuja. Anakaribisha ulingoni.
Sawa, jana birthday mlisherehekea wapi ya Moze?
Tulisherehekea chumbani.
We. Chumbani kwako ama hotelini ama kwa Moze?
Hayo ni private.
Na kile chumba ulitumia gharama shilingi ngapi kuipamba kama vile?
Kama hizo ni gharama za nini jamani? Kwa Moze, kwani Moze kuna gharama? Si upendo. Sasa surprise za Moze jamani ndio zinawafanya taifa muongee jamani, kweli jamani.
Tukimzungumzia Moze, ni mwanaume wa aina gani tokea umekuwa naye kwa kipindi hichi mpaka ukaamua kutupostia?
Wewe nataka niibie asubuhi, hebu niache.
Labda kwa upande wako ushawahi umekutana na vitu kwa Moze ambavyo hujawahi kuvipata sehemu yote ulikotoka mpaka umevikuta kwa Moze tu?
Saizi yangu.
Kila kitu.
Tutakukaribisha kwenye baby shower sijai.
Mungu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia una mimba nyingine?
Katika tasnia ya muziki, Bongo Movie na Instagram ya Kibongo ni ya moto siku hii ya leo, kuanzia jana mara baada ya vita kibao zilizoibuka katika mastaa wetu, hususan Ruby na Aunty Ezekiel, lakini pia Fahyma pamoja na Ibra. Mambo yamekuwa ya moto sana. Tuachane na Fahyma na Ibra, lakini leo sasa ama muda huu na kusogezea jirani picha kali, ugomvi baina ya Aunty Ezekiel pamoja na Ruby. Bifu lao limezidi kuwa kubwa kiasi kwamba wametukana na matusi mazito sana. Hapo mwanzo nimekusikilizisha tu baadhi ya audio ya Ruby akijaribu kujinadi na kuonyesha ni namna gani anamkubali Mose Iyobo na anasema bado wapo kwenye mahusiano. Hiyo ni kipande cha Ruby peke yake, lakini mwishoni nimekuwekea pia matusi ambayo ni mazito aliyotokana na Aunty Ezekiel, lakini na kauli ya Mose Iyobo huku akisema yeye na Ruby bado ni trailer tu, kama ni picha ndo kwanza inaanza, mambo mengi yanakuja, kwa hiyo ni just an introduction. Kwa nikukumbushe tu na nikusii kitu kimoja, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Hapo mwanzo nimekusikilizisha ya dada Ruby. Sasa mwishoni nimekuwekea hizo za Aunty Ezekiel na Mose Iyobo pia wakizungumza ama wakiweka wazi juu ya hayo mambo yao. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa. Mwishoni pia wa hii video na kuwekea alama ama nembo ya Hatua TV, kwa kuigusa tu itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Baada ya hapo gusa alama ya kengele itakayokujia mara baada ya kugusa maandishi mekundu ya subscribe. Lakini hata hapo chini pia kwenye hayo maandishi unaweza ukasubscribe na ukajiunga moja kwa moja na familia ya Hatua TV. Ugomvi uliopo kati ya Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, hakuna ugomvi mkubwa zaidi ya kung'ang'aniana, zaidi ya kutafuta nafasi kwa Mose Iyobo, lakini pia ni visasi vinavyokaa katika mahusiano, huku Aunty Ezekiel akimtukana na kumtusi sana Ruby kwamba hana muda wa kubishana naye maana anashindwa mpaka kodi. Ni maneno machafu sana ambayo ameyazungumza Aunty Ezekiel kiasi kwamba mengine hatuwezi kuyasema hapa. Katukana matusi mengi sana, anaonyesha alipaniki kabisa, huku Ruby yeye akiongea kwa kurelax sana na anaonyesha ana enjoy. Na kikubwa nadhani ambacho kimekuja kumpa nguvu zaidi ni mara baada ya kauli ya Mose Iyobo kwamba yeye na Ruby bado sana ndo kwanza picha linaanza, yani hiyo ni kama trailer, hata movie haijaanza. Lakini Ruby alivyoulizwa kwamba ametumia gharama gani kuandaa kile chumba ambacho ni cha surprise aliyomfanyia Mose Iyobo kwenye birthday yake, ni kachumba fulani ambako kamependeza kabisa, kanaonyesha hivi maua maua. Lakini Ruby alisema hakuna gharama yoyote isipokuwa ni upendo tu kwa Mose Iyobo na anampenda kisawasawa. Na alivyoulizwa vipi anahisi wanaendana, akasema kwani ana nini? Ni mwanaume kama wanaume wengine. Na Cha ajabu ama kitu ambacho ametushtua kidogo ni kwamba ni kama katutishia kwamba Ruby anaweza kawa na ujauzito wa Mose Iyobo. Sasa hii kitu ambayo ni kitu ambayo itawashtua wengi sana, kwa sababu Aunty Ezekiel na Kusa bado hatujasikia chochote, bado wanavutana kwenye kuoana na ndoa. Afu huku Ruby anatushtua kwamba tunaweza tukakutana katika baby shower, yani kwamba tayari anaweza kawa ana ujauzito wa Mose Iyobo. Tulishamsikia mwanzo pale Ruby akijaribu kuweka wazi na kuzungumza juu ya mahusiano yao kati ya yeye na Mose Iyobo. Sasa hapa mwisho pia nimekuwekea sauti ya Mose Iyobo, naye tumsikie anasemaje. Kaongea maneno mengi zaidi huku akijitapa kwamba yeye na Ruby bado mambo mengi yanakuja, kuna mambo mengi makubwa, kama ni picha ndo kwanza linaanza. Usisahau pia huku anti kama anti naye kafoka na kutukana maneno mengi, yani da yule kachafukwa kisawasawa, sijui ameguswa wapi, lakini kwa kuwa uko pamoja na Hatua TV yote utayajua hapa hapa, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote ulipo. Mwisho nimekuwekea hii, hebu isikilize kwanza hii, then usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.
Kwenye upande wangu mimi na Ruby tuendelee kuwa na subira. Na mengi yatakuja. Huu ni mwanzo tu, yani kwenye movie ni trailer, yani kwa bado hatujaanza, yani huu ni mwanzo wake.
Okay.
Yes.
Ushikaji wenu labda ama uhusiano wenu ulianza lini?
Na muda mrefu, huu ni mwaka wa pili kama sikosei.
Okay. Na ilikuwa kimya kimya. Kwa nini mmeficha kiasi hicho?
Ilikuwa leo hiyo birthday ndio siku ya kuwatambulisha maswali.
Na meeting point yenu ilikuwa wapi? What did you first guys met?
Siku nyingi sana mimi na yule dada tunajuana. Tunajua yeye ni